Kichuchu ana hasira Kichuchu. Mwanangu Kichuchu. Yaani mwanangu Kichuchu.
Tawanyosha.
Ukimuuzi hapa atakunyosha hapa.
Watanyoka.
Nafikiri nimemaliza.
Wewe pumbavu. Shaua tayari hapa. Wewe Shimadege.
Sema wewe.
Umewa na kujumulisha na wewe.
Nafanya busara hapa. Sitaki kuulizana na watu. Wewe mtu mzima mwenzangu hapa. Afu nakuja tu kama bomu tu la machozi.
Nakusisitiza. Unaelewa vizuri? Nakusisitiza kwamba pombe sitaki isitokee mtu anakushawishi tena ukaingia katika mazingira ambayo sio. Unaelewa vizuri?
Ndio mzee.
Hasa watoto wa kike. Unaweza kukushawishi vibaya.
Unaona? Tena nitafuata nyendo zako ulipokuwa ukiwapeleka wewe. Mimi nitazidisha. Bure. Hapa hakuna kodi ya bure hapa. Hapa yani tena patachimbika mzee wangu. Hapa na nasimamia kama inavyotakiwa.
Sawa sawa.
Tena nitafuata nyendo zako ulivyokuwa ukiwapeleka wewe. Mimi nitazidisha kidogo.
Manake unajua wapangaji ukiwalegezea tutaula wachuya kabisa. Yaani hapa hatutafanya kitu cha maana.
Yaani mimi kama mimi mzee wangu nakuhakikishia. Sikuangushi babangu.
Ndio nataka mimi.
Maana huu ndo ulisi wangu, nikifanya mambo ya ajabu ajabu.
Utajua mwenyewe. Na mimi shamba huko nakaa tulia huko, hata sisikilizi. Na shida si mimi, usiniambie nina shida. Maanake hii ndio rasilimali yako, sawa?
Ndio. Yaani hapa mbona wapangaji hawa wanapiga mswaki asubuhi asubuhi. Saa 2 kabisa wanaamka, hawana majukumu hao.
Ehe.
Mzee ajipanga.
Ehe.
Panga mjengo hapa.
Wewe unisikii umwe?
Tunakuja.
Sasa kwa mara tatu, mara sita, mara 20. Na bonge. Jamani. Nyumba za kupanga. Watu tumepata tabu nazo kujenga. Ukigonga mara moja sauti isikie. Hapo hapo ndio unakwambia.
Labda mzee wangu nikusaidie na mimi. Maana kama hawaelewi.
Eh! Wewe baba nakujua ukorofi wako, sitaki uingilie. Sawa? Wewe nakujua ukorofi wako. Eh! Aha. Ama sikio yako. Ah, kumbe huyu hayupo.
Kwa majukumu. Wewe una akili.
Wewe nani si? Wewe. Nakuja. Nakuja namgongea huyu huku, wewe si ndio utoke. Sasa nimgongea huyu, nije tena kugonga hapo. Nimekuwa eh. Sasa tunafanyaje huko saa hizi asubuhi?
Nani wewe nani?
Nyumba tupu.
Vile mzee.
Wana watu.
Wapangaji wako. Wapangaji wako.
Kwani mnakaa na matu?
Tunakaa wanaume.
Mna maana gani chumba kimoja? Yaani chumba kimoja watu wawili au wote jinsia moja.
Kwani mzee, wakati tunapanga hapa tulikujulisha kwamba
Ulipanga alipanga. Wapumbavu simetoka kwanza. Kwanza nasemaje? Ongea kwa nidhamu. We baba, nimekuelewa baba, lakini jiangalie sasa. We baba, kwa nini ukaja kukaa na mwenzako huyu? Mimi nakumbuka huyu ndo alipanga. Wewe ulikuja kwa niaba gani?
Zangu anaenda kwa kijijini.
Blaza yako kijijini, unatoka kijijini unakuja hapa kutegemea mtu chumba chake analipa mmoja. Sasa mtalipa kodi mbili.
Ehe. Hiyo ndo yenyewe tena tunafuata misingi.
Mtalipa kodi hizo. Wengine Yaani hapa kuna wengine
Wengine wamewahi kazini, alafu mwenyewe hapa ninawahi kule kazini.
Hata mimi mzee,
wai kazini wakati kuna kikao.
tuzungumze labda kitu cha msingi ambacho
Kuna kikao baba. Kati tu kati kati. Tunapiga kati. Moja kwa moja ni tunamaliza.
Unaleta viti hapa pamekuwa bungeni hapa tuanze kujadili mjadala ya ajabu ajabu.
Sawa baba.
Hapa tunaongea masuala muhimu.
Baba.
Kutunza nyumba vizuri, kulipa mchango kwa awamu.
Ndio mwanangu. Sawa mwanangu.
Sio kufanya mambo ya ajabu. Viti vya Na hii tabia baba hii mbovu hii.
Mwanangu, wewe mama unanyosha baba.
Mtu anavaa pensi kubwa kama hii, mswaki asubuhi saa 2. Watu wengine wamewahi majukumu, yeye ndo anapiga mswaki hivi. Maana yake hana majukumu huyu.
Hatari.
Wapo
Samahani, samahani.
Ndio anasema kodi hawa.
hapo tu.
Samahani mzee wangu.
Ndio anasema kodi.
Samahani, samahani. Na namsikia tu hapa bwana mkubwa anawezeka maneno mengi lakini sijamjua.
Anijui. Mweleweshe.
Sasa baba, huyu ndio mwanangu wa pekee.
Mweleweshe anijui.
Ambaye mwanangu ambaye huyu mwanangu mimi ndo namtegemea. Mimi nishazeeka sasa hivi. Usielewa vizuri.
Ndio.
Haya ni maisha tu, kutokana na maisha yangu. Mambo yangu kidogo sio mabaya. Ndio maana unaona kama yani unaona kama kijana.
Hela ipo, hela ipo.
Huyu ndio mwanangu wa pekee. Unasikia vizuri?
Ndio.
Huyu.
Ndio.
Mheshimu, ndio maana leo nimekuja hapa. Na wewe baba, wewe baba. Kama mambo yako ya miswaki bwana.
Sasa mzee ndo
Unakuja na miswaki hapa, weka mdomoni, unakuja na hapa pia.
ili sio tatizo. Weka hapa.
Wewe ni mpambo eh? Ah, nakuuliza, wewe unataka kuhama?
Basi mzee tuyamalize.
Msamehe.
Unakuja na miswaki hapa? Unataka kuhama au?
Ndio, msamehe baba, msamehe.
Naona msamehe.
Mimi na hasira sana kama mtu akivunja sheria. Hey.
Basi tumalize mzee wangu.
Sasa baba, sio umeuliza vizuri.
Na ndio.
Huyu ndo mwanangu wa pekee na huyu ndo mimi kwa sababu nataka, yani huyu ndo awe hapa. Huyu ndo baba mwenye nyumba wenu.
Rasmi.
Na huyu sio wa mchezo. Ukiambiwa kodi tarehe 30 30.
Sasa mbona nani?
Hakuna 32 wala 33, 30 kodi. Alafu sasa hivi kodi ya mwaka. Mambo hayo mara mwingine tena na miezi 6 na miezi 3, sipendi na sipendi na sipendi. Asiyotaka na ahame. Ataenda kwa baba yake, ataenda kwa shangazi yake, ataenda kwa bibi yake, ataenda si kwa nani, ataenda kwa shemeji yake, wifi yake, atajua mwenyewe. Kama unakodia kwa kelele bwana, mimi naongea.
Wewe
Mimi ndio mwenye nyumba sasa.
tutalipiaje mwaka vyumba vyenyewe vimeishaisha kwanza na floor ime
We baba.
Unaona dharau hiyo? Umeona dharau hiyo baba?
We baba, wewe mcheze.
Mna.
Nakuuliza wewe mcheze. Usinipangie mimi. Wewe na kichuchu. Huyo umpati katika kuzaliwa. Sasa maneno yako haina tahadhari. Kichuchu ana hasira kichuchu. Mwanangu kichuchu. Yaani mwanangu kichuchu.
Tawanyosha.
Ukimuuzi hapa atakunyosha hapa.
Watanyoka.
Nafikiri nimemaliza. Huyu namwacha hapa. Mimi narudi kijijini.
Lakini mzee, swala la mwaka tupunguzie tu kama vile vile tu.
Haya miezi 11. Asishapunguza bwana.
Hebu mzee wangu sikiliza.
Kodi miezi 11.
Miezi 11 wewe ukasema mwaka maisha magumu. Miezi 11.
Ndugu yangu, kwa nini mzee?
Shida nyinyi hamjui kuelewa hapo kuna bonus ndani yake.
Mimi na haraka, mimi na haraka. Sitaki kuongea sana.
Kwa heshima na taadhima, naomba tufanyie miezi 6. Kwa sababu lazima ufanye hesabu.
Hawatakuwa na njaa.
Miezi 11 ni mingi na uchumi sasa hivi ni mgumu. Tulikuwa tunaomba tafadhali.
Mwanangu nasema.
Miezi 6 tu, hata miwili.
Tunafanya kitu kimoja. Wakubaliane na sheria.
Blaza, blaza.
Kuchota maji ovyo ovyo hakuna.
Ndio.
Hiyo miezi 6. Huko kuingia chooni kule, toilet sijui wapi bafuni.
Kwa mpangilio.
Kwa mpangilio maalum.
Unakwenda pale usafishi au mwaki maji. Unakwenda pale sio usafishi miguu yako. Yaani na hapa deki hapa. Wagendo lichunga mdomo eti deki eti kukuja hapa.
Kwa hiyo miezi 6.
Una maana gani?
Ehe.
Hapa deki.
Tunafanya basi.
Hapa ni deki full stop.
Hilo halina shaka.
Mimi sitaki kuongea sana.
Basi sawa mzee tumekuelewa na
Hapa deki.
Hilo halina shaka.
tutazingatia kwa kila kitu kinachotakiwa.
Alafu wewe baba nakupenda kwa sababu unavyoongea. Unaongea kwa nidhamu. Unaongea vizuri. Tofauti na huyu.
Basi sawa mzee wangu, tunashukuru sana.
Na huyu.
Huyu mzee anaweza akavaa ngozi ya kondoo hapa kumbe ndani tu huyu.
Hamna, namuona huyu mtoto.
Nikikaa naye ataeleweka.
Hawa ndio wale hawalipi kodi, ndio maana wanajipendekeza hawa.
Eh?
Sisi tunalipa kodi kabisa hapa.
Sasa mzee wangu, baba.
Mzee, ninadaiwa, nina deni hapa.
Hauna deni. Huyu anaenda wewe kelele alafu.
Unasikia mzee wangu? Baba, mimi nitakuwa nikae hapa hapa. Taangalia chumba ambacho hakina mtu nakaa hapa ili nikabiliane nao.
Ndio maana nimekuleta ili ukae hapa uwaongoze hawa.
Ehe.
Na mheshimu kama jicho lako unavyoliheshimu huyu.
Basi haina shaka mzee wangu.
Usimkorofishe huyu, muheshimu huyu kama jicho lako. Jicho lako hata ukiwa mchanga sana unafunga funga. Basi na huyu ukimuona, yeye namheshimu. Saluti. Nimejenga kwa tabu nyumba hii. Huyu baba ndo tegemeo langu.
Sasa mzee, jicho limeingia vipi na nani?
Wewe mtoto wewe, wewe mtoto, unataka kwangu.
Tunataka kwenda kazini.
Wewe mtoto unataka kwangu. Wewe mshenzi. Mbona unapenda kuongea vitu visivyo kwa msingi?
Mzee, basi sasa sisi ngoja tujiandae tuingie kwenye majukumu.
Mwenyewe nakwenda bara mimi na wahi.
Uende kwenye mihangaiko yako.
Majukumu nishakuachia.
Ndio.
Naenda kujiandaa kwa ajili ya kusafiri. Wewe unasema
Nilikuwa nasema hivi kwamba nahisi mimi sidai kodi. Kodi yangu mpaka mwezi ujao.
wewe sawa baba.
Sasa ikifika moja kwa moja mimi nitarejesha kwa kijana wako kama ulivyosema.
Wewe ndio baba mwenye nyumba yangu.
Wala haina shaka.
Ishanielewa.
Bwana mimi niwache.
Na mimi mzee ni twende nyumbani nikachukue vilago vyangu ili nije kuweka hapa.
Twende baba.
Haina shida, nendeni.
Twende baba.
Ah, nitawanyosha.
Wala usipate tabu.
Nitawanyosha mimi hawa baba.
Wala usipate shaka.
Mwanangu ni wakomesha.
Hawa nitawarekebisha hawajui.
Sasa naingia job mimi. Basi ngoja mimi nijiandae tu.
Hawajui kuwakumiliza.
Ah, okay sawa.
Tawafanya, tawanyosha kama rula mzee wangu tulia.
Alafu jamani, oya. Pela. Tiwa Malaza.
Niambia
Hivi huyu baba mwenye nyumba mzee Pembe, mnauelewa utaratibu aliouweka hapa au nyewe mnaona ni yuko sawa tu kwa kile kitu alichokifanya kwa siku ya jana?
Unajua katika maisha mtu hawezi kumuingilia uamuzi wake. Yeye kama yeye kuweka yule mwanae anajua anamaanisha nini. Umeona? Lakini sasa licha ya kumweka yule, yaani mimi naona amemweka yule kama msimamizi, ila mambo yote yameyumba hapa. Unaona?
yaani nyinyi ndio mnashinda kunichanganya tu. Mimi ndo simuelewi yule kijana, ndio simuelewi. Kwanza muongeaji. Yaani kila kitu ajifanya anajua, kila kitu ajifanya anajua. Mimi nimeshashinda hadi kumuelewa basi. Amekuwa kwa blaza wangu. Yaani kila siku anavyoamka asubuhi, yaani sometimes namuona huruma blaza wangu. Kila siku ni majungu, majungu. Babu ni nyumba siku ile tu alipofika kuja kumkabidhi mtoto wake. Sio sikia siku ile. Yaani mnakaa tu wawili sijui na nini, maneno mengi kama pamoja pale. Hadi sasa kaja aniuliza wewe mtokea wapi? Nikamuuliza mzee, nimetoka kijijini mimi.
Alafu uzuri wangu mimi sishindi hapa. Yule mzee, yule mtoto wa Pembe yule mimi tungemalizana hapa. Mimi sana nikubali ananijua. Mimi friji langu bovu baba. Akiwasha moto na mimi nawasha.
Eh?
Hata nitishia nini, fedha ni za kwangu.
Ipo siku.
Hawezi kunizingua mimi yule.
Shida nini? Ipo siku no utakuja hapa.
Pela na Tiwa Malaza, nawasikilizeni sana kwa kila kitu mlichokiongea. Unaona? Mimi hakika huyu kijana siku moja akija kuingia kwenye elia yangu, sijui anajiita Kichuchu.
Kwamba utamfanyaje?
Ah, makofi, mbona ni mtu wa size yule?
Hivi unajua kivumbi cha babake wewe?
Ila unataka uchekeshe watu. Hivi akija akasema mlingi wake kwamba amesimama akachinga kavimba katuna kabisa vile mzuri. Wewe kabisa wewe hapo sisi tutama ndugu yetu tunavyokumisi.
Wewe.
Ila mzee wewe unasemesha tu wewe.
Sio kweli mwanangu. Sasa shida nyewe mnachomuogopa yule Pembe ni kitu kimoja. Sijui mnakuwa mnaogopa ile lilungu lake la kipindi kile. Lakini mimi hata hanishtui. Mimi nampiga huyo kijana, simpigi mzee. Mzee ni mstaarabu japo ana maneno mengi. Na yale maneno kwa sababu ya pombe.
Sasa nikwambia kijana mwenyewe ni kijana mmoja anamtegemea. Kama wewe Kichuchu anamtegemea. Sasa wewe uja umtie mabuti, magumi, mateke, manini.
Sasa nyinyi haina haja ta kwanza kumpiga yule wakati mali kapewa na mzee wake.
Eti.
Hapa cha msingi ukiona nini mambo hayaendi hapa unahama.
Bela ameanza mada zake.
Ila na wewe.
Yaani uanze kuhama hapo unajua bei kodi ndogo hiyo.
Sasa sawa, pale ukimvunja yule sheria inachukua mkondo wake.
Sasa ikishachukua mkono mwenyewe ni sheria.
Ah, wewe ni sheria. Haya baba mvunje basi.
Ila mimi hapo sikusupport hapo umeongea tu pumba pumba tupu tu. Tamajo kuna bela rahisi tamajo nenda huko.
Pumba tena. Sheria nyinyi mnaijua, mtafungwa nyinyi. Kumvunja kama kajamaa kanaongea kana hata msuli, yani kapo kapo ile. Oh, mimi nitamvunja nini? Afadhali niseme mimi bana. Nikicheki siku hizi. Sasa mtu mwenye ni haeleweki, yupo eti mimi nitamshika nimvunje. Kwa hiyo jamaa lilivyojaa kabisa, limejaa kabisa, lina manyoa mpaka kwenye ndevu ile. Eta livunje I say. Unoshi madenge. Baba kajichanganye uone timbwili lake hapa. Hey, wapangaji wote hamtalala siku hiyo. Mimi sipo, mimi nashindaga jobu. Sina wasiwasi. Sina ugomvi na mtu. Ikifika siku amenizingua inabeba msabato wangu na hama.
Eh bwana, nataka nina miguu nitoke. Mimi basi mwenyewe ameshafunga mlango hapo sio.
Kwa hiyo wewe hutaki wageni?
Sio kama sitaki wageni. Sio kama kuja tupiga story hapa na miguu. Maliza napita hivi. Kwa shida nini? Alafu unaona unavaa manguo makubwa kama baba yako Senga vile.
Unajua sisi watoto wa mwenyekiti bwana,
Watu tunapendeza pendeza.
Mungu na hivi, hebu sema kwanza.
Yaani hapa hata baadaye wazee wanaweza wakaniteua labda kusema huyu mtoto wa mwenyekiti ni mtoto wa busara. Au iwezekana akatoka baba wakanikaimisha mimi tena. Nikaendelea kumiliki kwa sababu vitu vinaendaga kufuata mkondo.
Ila kweli sasa. Ila ndio wangu umezidi. Sasa ukistahili hapa sasa. Unayumba. Wewe ni kijana wewe.
Inatakiwa busara zitumike kwa sababu unapokuwa mtu mwenye busara, hata nikisimama jukwani kwenye kampeni, wewe wakina mama, hapa tunakupa kula, bado sijaomba tu aishanipa kula. Busara, heshima.
Wakupa kula sio wewe. Watu wanaangalia watu ni sifa zao. Sio unavaa majenzi. Si majenzi kabisa. Check. Mtu gani hivi?
Huyu vipi huyu? Hizi ndio heshima na busara. Bwana, ni vijana wachache ambao wanaweza wakavaa kiheshima kama hivi.
Hapa nataka niweke ukarabati fulani hapa mzee. Alikuwa hajaitendea haki nyumba, lakini hapa sasa nataka niweke kabisa hapa na nilibaki hapa ili mvua ikinyesha hakuna maji maji hapa kuonekana. Leo kwa sababu nimekuletea wewe, nitakuwa niparekebishe ili mambo yawe sawa kwa sawa.
Hapo mpenzi wangu, unajua nimechoka sana.
Hilo linajulikana, ndio maana nakuweka ukatulie. Unaona hapa?
Naona.
Kuna mpangaji wa kwanza huyo. Utanilipa.
Nikuulize mpenzi wangu. Kama unataka kuniambia pote hapa ni kwako wewe.
Mali yangu mimi. Hii hapa pote nataka nikumilikishe wewe mke wangu. Ehe, hivi nyinyi vijana, wewe. Mnaniongelea? Mnaniwekea vikao kwenye nyumba yangu? Nawauliza, mbona mnakaa wawili wawili hapa? Vikao mnanijadili mimi? Mnadhani mkinijadili nitasahau kuomba kodi? Eh?
Anakwambia mpangaji wake.
Kwa mnazungumzia nini hapa? Na wengine hao wako wapi hao?
Sio pangaji wako.
Wako wapi sasa?
Tukuulize wewe sasa.
Afu jeuri. Afu jeuri wakati mnakaa kwenye chumba watu wawili. Waite wenzako haraka sana iwezekanavyo. Kuna kikao cha dharura kifupi faster. Waite.
Washuku wewe. Washuku.
Tena kimenuka eti.
Endelea kuita watu wajae hapa. Wapangaji wote wajae.
We Kevi.
Naam.
Njoo basi.
Kwani kuna nini? Hebu nieleze.
Kaushia, tulia. Bwana nataka wamesha.
Wewe naona usumbufu. Baba yako hatusumbue. Na wewe tena unatusumbua. Watu tuna busy na mambo yetu. Ah.
Ulichangia tofali? Ulileta tofali hapa? Unakuja kunipigia sheria sheria. Wewe.
Basi Kichuchu yameisha, tuendelee na mada uliyotuitia.
Safi kabisa kijana, unaonekana una busara ama kweli kwamba akili ni nywele. Nywele nyingi sana, una akili nyingi sana, una busara. Nataka kutafutia na ajira kijijini ukachunge kondoo.
Unakinga nini?
Mvua baba, mvua.
Unamaanisha na nyesha eti? Natoa manyunyu. Kaa baba, kaa hapo, kaa nyuma nyuma. Kaa karibu na mke wangu hapa. Leta ndoo.
Hata sisi tuna wake.
Sio kama huyu sasa. Una mwanamke kama huyu wewe?
Eh baba.
Kwanza hapa nyinyi bila kuvaa hii kofia naona kabisa mizimu ya bini kichwa haitasimama.
Hebu kama vizuri kwa yote sasa.
Tena kuna mizimu tena.
Unadhani nyumba inajengwa jengwa bila mizimu wewe vipi?
Sikiliza wewe mwenye nyumba, wewe tutuambie mtu tuitie hapa, sio ngeti tuende kwenye kazi basi.
Na wewe kidogo akili zimeanza kukuenea. Kitu ambacho nimewaitia hapa. Mtambue wazi huyu mwanamke mnayemwona hapa ni mke wangu rasmi. Kwa huu ni utambulisho wa kimataifa, wa kitaifa na ulimwengu mzima utambue kwamba huyu ni Mrs. Kichuchu.
Hicho tu au kuna kingine?
Kwa unaonyesha kudharau fulani hivi utambulisho wa mke wangu, kumtambulisha kwa wapangaji wake, unaona ni dharau fulani hivi. Hivi vipi? Akili ni nywele, naona sasa nywele wewe zimekuzidi sana. Nywele zako zimekuwa sana sasa, zimepitiliza sasa.
Kumbe Kichuchu mbwembwe zote ni utambulisho.
Mke wangu mtambue na mheshimu kama mnavyoniheshimu.
Ila unajua umetuachisha kazi.
Kazi? Una kazi gani wewe? Na hii nayo pia ni kazi. Na wewe kijana hapo unatafuta nini? Sasa umeingilia kikao cha familia yangu na wapangaji wangu mimi nawaona kama wanangu. Umeingilia kikao. Hebu toka hapa.
Nimekuja kwa Samuli tu.
Kwa Samuli? Hebu toka. Toka bwana. Toka hapa.
Ni wa Samuli.
Ona kitu sasa kitu hiyo.
Ni cha hapa.
Tuna baba.
Ona sasa nataka kuondoka na vitu vya watu na huyu mbele.
Nikadhania nimekuja nacho, samahani.
Ah, we vipi bana? Kabla hujaacha vitu.
Akili fupi kwa sababu wewe mfupi kilema, walemavu nyinyi.
Naenda.
Babako mlemavu, mtoto mlemavu, vifupi vifupi.
Na wewe una kesi na baba.
Wafupi nyinyi, niwe na kesi na wafupi.
Yaani wao.
Pumbavu zenyu. Wewe tuko kwenye kikao na vibegi vyako hivyo na kichwa kibisikili chako mkulima hicho unatembea tembea tu. Kwa hauna habari kwamba leo kuna kikao. Mpangaji una fitina sana wewe.
Ulimwalika nani?
Wewe unapuzia.
Tuna kazi za kufanya, tuna muda wa kupoteza kwa ajili ya kusikiliza upuzi wako. Alafu nisikilize. Nina kesi na wewe.
Ah.
Wewe sema eh.
Nakuonyesha.
Wangu achane naye huyu hapa, sawa? Huyu msingi ana kiburi. Huyu hapa kwanza huyu anaitwa Tiwalaza. Yule pale anayefuata pale anajiita Shukuru, sijui Shukuru nini nini huko. Kingine kile kule chimzuzu na manywele marefu kile kinaitwa Kikevi. Sawa, achana nao kabisa, achana nao, achana nao. Hichi chenye kiburi sasa na viatu vyeusi na shati ya ngwanda kubwa na kibegi kama kinaiba mayai kinaitwa Kibera. Ana kiburi huyu mpangaji. Usizoeane naye. Mke wangu chumba chako hiki hapa, ingia ndani, full stop, niko haraka. Nyanyuka basi nenda ndani kwako humo. Hawa wapangaji achana nao, sitaki mazoea na wapangaji.
Mume wangu.
Wana kingine kama kimo kinaitwa kipanchora, sijui kimeenda wapi. Na chenyewe hicho uwe nacho makini. Mimi nakifahamu, uwe nacho makini kile. Hichi hapa sasa kwa kubadilisha wanawake. Mimi nakwambia uwe nao makini. Hawa wapangaji hutakiwi kujenga nao urafiki hata mmoja, washenzi tu. Alafu kingine kipo Kishimadege. Na chenyewe kipo baba chembamba, kimepanda juu, akikodi ni kura kina kura, lakini chembamba.
Jamani nyie achana naye.
Na nakwambia hivi wewe kichuchu wewe, ukitaka vyako visiriwe usioshe mabakuli.
Achana naye bana na wewe. Achana naye. Si umeshamuelewa, unatafuta matatizo mengine.
Naenda kwenye vita kuchangamkia fursa. Wewe mke wangu.
Tagale naenda huko.
Pumbavu wewe, unayafahamu mambo haya wewe?
Bana.
Puzi watakuonyesha.
Hebu mwache tu.
Utalinga linga mali yenyewe ya ulisi ya nyumba za ulisi wewe falani.
Subiria. Labda sio mimi mbele wa dada atakuonesha kazi.
Huyu nachelewa kutoa hela yangu. Huyu mpangaji huyu atakuja kunisababisha mambo mengine. Chelewesha wiki mbili sasa hivi analalamika hali ngumu, hali ngumu. Wa kuwashia moto. Tena nije niwawashie moto leo wote. Hawanadaiwa, hawadaiwi wote. Takuwa kuwawashia moto. Huu ni upuzi bwana. Nyumba nimejengewa na mzee Pembe bin Kichwa. Alafu mtu awa anakaa tu bure, anachengesha chengesha kutoa hela. Sidhani kama tutaelewana. Huyu mpangaji hatutaelewana, panchuola hatutaelewana. Na wanavyokaa wawili ndio maana wanakwepana kulipana. Kaa wawili vidume vyote. Au tutakuja kuonana wabaya. Hapa kuna tabia nyingine huyu kijana huyu Bela, ni Bela huyu sijui Mkongo. Bela. Badilisha sana wanawake huyu kijana. Mpaka ananizidi mimi baba mwenye nyumba. Wanawake leo kafupi, karefu, kembamba, keupe, keusi. Yaani anatubadilisha na hii tabia hii akiendelea huyu nitaonekana mjinga, sina la maana. Wakati bwana hapa na ndevu zangu. Tutakuja kuonana wabaya na yeye, acha nimwekee kabisa alama ya kumuongelea kikao. Lazima niitishe kikao hapa. We kijana una akili vizuri? Maji adimu, maji ni uhai, maji ndo kila kitu kwenye mwili. Unamwaga maji ovyo kwenye ardhi tena.
Bahati mbaya mzee wangu.
Bahati mbaya, bahati mbaya.
Sitisha swala la kuchota maji. Umemwaga maji hapo? Sitisha, sihitaji uchote maji. Rudisha hiyo choteo ndani. Rudisha choteo ndani.
Haya mzee wangu.
Kwanza kakako yuko wapi? Pancho, nimeangalia hapa ana wiki mbili ananichenga chenga kakako kulipa deni la kodi yangu hapa. Yuko wapi?
Ametoka.
Ameenda.
Kuna sifahamu alipoelekea.
Akija mwambie hivi nataka kodi yangu, tofauti na hapo. Hapo naomba funguo zangu. Pumbavu gani huo? Tena swala la kukaa wawili nishawaambia humu atoke mmoja, vyumba bado vipo hapa, aongezee chumba kingine bwana. Tofauti na hapo mtalipia kodi watu wawili kila mmoja, itapanda bei. Kila mmoja atalipia kwa nafasi yake. Bei nitapandisha humu. Hamwezi kukaa wanaume wawili kwenye chumba kimoja. Mnafanya kazi gani humo ndani wanaume wawili? Huu ni ushenzi, ni upumbavu kabisa.
Kwani mzee, hela yako sinapewa kodi kabisa. Kwa hiyo watu wawili ni sheria tena ya kutokea wapi mzee wangu?
Kwa sababu mnakaa wanaume wawili.
Hiyo si mamlaka ya mtu ambaye anajiweka katika mtu katika mtu, ndio mamlaka ya mtu mzee wangu. Kwani shida iko wapi?
Alafu nina mashaka na ninyi. Kwa sababu hili swala la kukaa wawili umeling'ang'ania, mtakuwa mnashiriki michezo fulani wewe.
Mashaka gani?
Mnang'ang'ania tu.
Mzee tutajua mwenyewe sasa habari ni habari yetu.
Ah, nitajua mimi.
Tutajua mwenyewe.
Mimi hapa kodi jioni hapa, kodi ikikosekana hapa mnasumbua, wasumbufu kama nini. Sisi watu tunajenga kwa gharama zetu ili tupate namna gani ya kuwasaidia ninyi mnaokuja kuja mjini. Alafu mnaanza kuleta habari zako za kipumbavu. Punda wa heli wewe. Utanikuta.
Hodi.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Marahaba, wajambo.
Jambo.
Za hapa.
Nzuri.
Nzuri.
Karibu kiti hiki hapo.
Asante. Samahani dada.
Bila samahani.
Bila samahani.
Natafuta chumba cha kupanga, sijui nitapata.
Vyumba vipo ila sasa mhusika hayupo.
Ametoka.
Labda ametoka kidogo.
Nenda wapi kabisa?
Sijajua. Labda utarudi baadaye au uende kwa mzee wake, mzee Pembe
Anakaa wapi?
pale mitaa ya jirani.
Labda mnipe anwani kamili. Maana kusema ni mimi huku ni mgeni, sio mwenyeji.
Sisi kaka, hata namba za simu hatuna. We nenda tu uvuke hii nyumba ya pili inayofuata ukaulizie tu kwa mzee Pembe, utaelekezwa.
Kwa hiyo niende na njia niliyokuja nayo.
Nenda na hii njia, fika pale ukate kwa mbele ulizie.
Nauliza tu kwa mzee Pembe.
Kwa mzee Pembe.
Aya, haina shida, mimi ngoja nikamuone.
Haya, karibu tena.
Asante. Aya.
Huyu mzee anakuja kutafuta chumba cha kupanga hapa. Hivi kwa ataweza masharti?
Sijui yeye, labda ataweza.
Nakuona mwanamke usiyekuwa na adabu na heshima za nidhamu, unachambua mchele mapema hii, lengo lako nini?
Salamu.
Ah, toka hapo. Senda.
Mwisho utaungua majiko hapa bure tuingie kesi.
Ah, ni kama
Nikipata mwanaume wa hivi jamani shida.
tulia hapa. Mizimu ya mizi.
Mume wangu, mume wangu. Mume wangu naomba twende ndani.
Ah.
Inuka mume wangu twende ndani. Sijui ni
Unipeleke ndani ukanifanyeje?
ndani kwa naenda kufanya nini?
Sitaki upumbavu mwanamke, sitaki ushenzi.
Haki ya Mungu sijui ni laana.
Unibebe unipeleke ndani.
Yaani jinsi nilivyo hivi napata mwanaume wa hivi.
Atangelikuwepo hapa mzee wangu wewe, yani mimi nimelewa hivi, unipeleke ndani naenda kunifanya nini?
Ni sawa.
Mimi ni hapa hapa na mizimu ya binikichwa hapa.
Nakuomba mume wangu twende ndani. Naomba twende ndani.
Wewe niache, niache, niache.
Laiti baba yako angefika sasa hivi akakuta kwenye hali kama hii.
Angekufikiria nini? Kila siku mwanaume pombe pombe. Ukifika hapa ni kelele kelele, mara lile mara hili, nimetokea kushoto mara kulia. We mwanaume utanichosha wakati huu. Unaona la?
Mstare.
Naomba twende ndani.
Wewe mke wangu, hii adabu umetoa wapi?
Hadi umekojoa mwanaume wewe una tahaya.
Mae.
Taratibu.
Ukiniangusha ndani kwangu.
Taratibu sasa.
Mbavu kweli.
Naomba hebu lala huko bwana, usinichoshe mimi nachelewa kufika hapa.
Kwa taarifa yako sili nalala bila kula.
Acha.
Siogi, halafu nakojoa kitandani na kunya kesho uvue pumbavu.
Ama kweli. Kama ni olewaji wa hivi. Jamani wanawake, kama ni kwa design hii nitashindwa. Sitaweza kuolewa. Kwanza nampikia nani? Mwanaume mwenyewe kasema hadi.
Sawa sawa.
Unafanya kazi gani? Usije kanisumbua kwenye kodi.
Mimi bwana waga nafanya kazi za ujenzi.
Ujenzi. Ah, nyinyi wengine nyinyi ndio fundi wa ujenzi wengine mnatuibiaga simenti nyinyi.
Hapana, wapo mafundi wenye tamaa, lakini mimi najiamini katika kufanya kazi yangu. Niko halali kufanya kazi.
Wasikia baba? Baba bwana. Mimi bwana sina ubaya.
Ndio.
Sio nyinyi pengine oh, mara akipika si nyama yako mwenyewe maini yako anaanza oh, haiwezekani, harufu inanukia vibaya.
Ndio.
Unajua mimi hapa si wewe rizika na ulicho nacho. Mimi kwa hilo sina.
Baba mwenye nyumba awe mstaarabu, kila kitu anamjali mteja.
Ndio unatakiwa.
Unafika kwenye chumba kingine, baba mwenye nyumba mkorofi, mara hivi, yani akieleweki.
Baba.
Sasa mpangaji nakuwa ni kero.
Kero baba mwanangu.
Lakini kama unavyosema mheshimiwa, kama itakuwa ni hivyo hivyo baba, mimi nashukuru sana, natafuta chumba.
Unaongea. Mimi nikipata kodi yangu, mambo mengine atajua mwenyewe.
Ndio.
Kanunua gari ya kwake, kanunua basikeli ya kwake, kana amenunua kiwanja ya kwake, naye kajenga nyumba si ya ghorofa. Ya mimi siingiliagi bwana maisha ya mtu.
Kuhusu swala la kodi,
Ila baba kodi sasa ukinicheleweshea.
hilo lisikupe shida.
Yaani hapo ndo utanijua kweli.
Ila sasa napenda kufahamisha kwamba hiyo kodi inaanzaje, maana mwingine anaweza akawa analipia mwezi mmoja mmoja.
Hapo miezi 6 baba. Mwezi mmoja mmoja nitafanya maendeleo gani? Hapa miezi 6 baba.
Sasa mimi nitakuwa nalipa ya mwaka mzima.
Mwanangu ni hapo ndo yaani mwanangu ya mwaka.
Ya mwaka mzima. Ya mwaka mzima. Ndio.
Sasa mwaka huu kweli nitanenepa. Wengine wakorofi.
Najua.
Ukimwambia mwaka kama umemchinja kabisa kwenye maini yake, yani umechukua firigisi yake umehifadhi nyumbani. Ukimwambia kodi ya mwaka, kuna watu maskini bwana.
Ndio.
Kuna watu maskini duniani.
Unajua watu tunatofautiana.
Eti mwaka mmoja mtu anashinda,
Tunatofautiana watu.
eh?
Mwingine ataanza vizuri, mkishazoeana tu tabia yake inajionyesha.
Anaanza tena. Anapunguza mwezi mmoja mmoja bwana, anatoa miezi 6, mara anatoa miezi 3, mara miezi 4, mara miezi nakurudisha mambo yako nyuma. Sasa hapa Kichuchu. Kichuchu. Wewe Kichuchu. Kichuchu wewe masikio yako akastani au vipi? Uko wapi wewe? Umetoka au? Wewe Kichuchu. Kichuchu umekuaje wewe?
Naweza katoka.
Wewe Kichuchu. Wewe Kichuchu, au umeanza mambo yako? Nimekwambia sitaki wanawake. Nimekwambia sitaki pombe. Nimekwambia sitaki sigara. Nimekwambia sitaki kufanya nini? Wewe
Mzee wangu unaongea sana baba, mbona unapiga kelele unaumiza koo lako?
sasa wewe mimi nakuta muda wote unisikia.
Usingizi mzee wangu si unajua.
Mwanangu mimi nakwambia sitaki ukorofi na wewe, sawa? Kama nakuheshimu heshimu. Kama kama hausi namna hiyo kitu.
Kichuchu kinakuita muda wote unaniona mimi mwendazimu.
Sio mwenda hapana mzee wangu.
Nakuna nani mwendazimu? Au nataka nikupiga wakati wewe mtu mzima sasa hivi wewe.
Wapangaji wakiona babu utaniaibisha.
Nitakwamisha kweli. Sasa mimi nakuita muda gani nimekuita?
Hawataniishi.
Nimekuita muda gani? Kichuchu unanidharau. Niko na mgeni kabisa hapa. Wewe nakuita unataka mambo ya kijinga usi.
Hapana.
Ah, umeanza bange. Umeanza pombe.
Sifanyi.
Umeanza wanawake.
Hapana.
Umeanza.
Vyote vyote hapana. Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Usingizi tu ulinipitia.
Naona aibu kukupiga wewe mtu mzima. Sasa unakuwa utulii, eh? Na nimekupa majukumu vizuri. Kaa kitu zima. Wewe unalala tu kwanza wewe nakuuliza hivi. Yaani mimi nakwambia kwanza ngoja bwana. Naongea na nani? Kwanza mkuna nani?
Mzee wangu hakuna mtu.
Ah, mkuna nani?
Habari za asubuhi.
Safi.
Sasa bwana, huyu ni mpangaji. Huyu ni mpangaji mpya.
Ah. Ndio.
Amekuja hapa atatoa kodi ya miezi 6, sawa? Umeelewa? Akupe kodi ya miezi 6, sawa? Na upumbavu wako mimi nikija hapa nakuita mara 100, sitaki.
Haitajirudia.
Eh?
Haitajirudia.
Mbona macho yako mbona mekundu? Au umeanza kutia bange?
Usingizi.
Macho yako mimi sikuelewi najua.
Usingizi mzee wangu, nilikuwa nimesinzia fofofo.
Utaongea naye mwenyewe. Sasa nimeshakuachia nyumba hii afu nianze kuingilia mambo. Ongeeni wenyewe, bwana ongea nayo.
Hapo baba, nashukuru sana umeshamaliza.
Ama mimi kwanza mnyuzi mimi huyo. Na hasira kali.
Huyu mzee wangu huyu.
Ndio.
Huyu mzee wangu.
Kuja na mzee wako natafuta mimi chumba, akasema kwamba chumba kipo. Akasema ngoja nikupeleke kwa kijana wangu uonyeshe chumba.
Mm. Vyombo vipi umepata?
Sasa naomba nione chumba ili kusudi utaratibu mwingine nielewe. Kama ni kufanya usafi mle ndani ya chumba changu, nianze kufanya usafi. Kama ni kuanza kuhamia, nianze kuhamia leo hii. Kuhusu maji sijui na bafu na nini mazingira.
Maji yapo humo full tanki, maji yamejaa maji yayo.
Kumbe maji tayari hapo.
Ah, choo safi. Wewe ukitaka kuoga mara ngapi wewe oga. Ukitaka kufanya nini wewe fanya.
Unaonaje sasa kunionyesha chumba?
Chumba chenyewe hichi hapo, ila kuna pazia langu. Hapo nitakuongezea kodi. Hilo pazia la kwangu hilo.
Hilo pale.
Ingia uangalie mwenyewe. Chumba kiko safi hicho, kimebaki hicho. Kuna pazia langu hapo. Simzame kuelewesha habari za kodi.
Kila kitu ameshanieleza mzee.
Kagua chumba, kagua chumba. Hili kubwa hili litaonekana lina mwanamke hili. So huyu mke wa wenyewe lazima taangalia namna gani kujimilikisha. Hii nyumba hizi nikimpa kodi ya miezi 6 mwanamke wake atacheka. Lazima.
Sasa mheshimiwa, chumba nimekiona kizuri, kinanifaa, yani fresh, yani hamna kila kitu kinaendana na mazingira.
Masharti hapa.
Ehe.
Kuwahi saa 1. Hakuna geti lakini tunawekaga uzio.
Moja
Wewe umefika hapa saa 1.
ya asubuhi au ya ikiwa nimechelewa kidogo.
Ah, John. Hayo ni masharti ya nyumba hii.
Unajua kuna
Kwanza kuna bonus, kuna kasikukuu waga nafanya. Kama wewe ni Muislamu kwenye Idi tunapiga kawali kidogo. Wewe ni Mkristo kwenye kakuku. Unaona? Hizo ni bonus nagharamikia mimi babu mwenye nyumba.
hapo nimeshaelewa kila kitu.
Wewe fanya kuwahi, kufanya usafi. Chooni huku na deki. Unaenda chooni na maji. Kumwaga mwaga maji bafuni staki. Kumwaga mwaga maji hapo unachota kwa kumwaga mwaga staki.
Sikiliza
Maji yachotwe kwa utaratibu.
sikiliza,
Nimemaliza, sitaki kusikilizwa. Una mwanamke?
mwanamke sina.
Ah. Gwiji. Jitahidi wewe ulete hapa mwanamke, kupangisha watu ambao hawajaoa, maana na hawajua matatizo yao. Kwa kufanya hivyo ukija hapa ukikaa siku 2 3, leta mwanamke ndani. Weka mwanamke ili akusaidie mambo mengine. Nimemaliza. Wewe fuata familia yako, hela hapo, wakati unakuja urudi na hela yangu.
Sawa sawa.
Sasa nafikiri sio mbaya ukiangalia kidogo mboga mboga nini, maana mimi nataka niwahi nikasikize matatizo ya wananchi. Tayari wananipigia simu, nimechelewa kidogo. Unajua tena kazi bwana, hapa kazi tu ndio awamu ya safari hii. Hamna hapa kazi na bata, hamna hapa kazi. Sasa hapa nikisema tuanze kuangalia na hapa na mapenzi chungue.
Baba Pembe, si ulisema kwamba unaongea na mwanao leo, ulikuwa na mazungumzo.
Sasa mambo yanaingiliana sasa mama sasa. Okay, yuko wapi? Pistoli.
Naam baba.
Changamka kama pistoni za shangingi.